Alo Mochaina.
Halo Mayunda.
Ah, niaje bwana?
Eh, mimi niko poa salama salamini.
Sasa si kuna ka message nimetumiwa hapa bwana.
Eh. Ah, wewe na utu tumesona tu ehe.
Eti kana sema ai kama uko na ndruu Nitumie ndruu.
Anasema aje? Eti ndru? Eti ndru.
Ndruu.
Ndru?
Eh bwana, sasa mimi nashindwa, mtu ananiambia nimtumie ndruu. Ndruu ni nini sasa ama ni gari?
Amekuambia umtumie ndru?
Eh, si ndio kila mahali nikienda hata kununua nguo wananiuliza uko na ndruu, nawaambia mimi sina ndruu, niko na pesa.
Sasa wewe hujui ndru ni nini?
Hapana.
Wacha nikwambie hata mwanamke huwezi oa kama una ndru.
Eh.
Ndru ni pesa, yani mkwaja.
Ndruu ni pesa.
Si ndio?
Ai, hebu sasa niangalie. Alafu unajua ule brother yangu kucho wako huku bwana.
Eh. Oh, yule anaishi Nairobi.
Eh, ule anakuanga kwenye university.
Halafu
Si unamkumbuka ule anasomanga certificate in diploma degree of chancellor deputy in mitochondria and photosynthesis.
Antia. Amechoma hiyo yote.
Eh bwana.
Ehe. Eh.
Sasa pia amenitumia kama message.
We, sasa amekuambia aje?
Ameandika ambia mbuyu
Mbuyu mwambie.
Ambia marde Anitumia rwambe.
Mwambie madhi. Ako msoto hivyo mbaya.
Si ndio?
Ehe.
Sasa hata hii sielewi kwa sababu mbuyu mimi naugua ni ugonjwa wa kufura kwenye litira makai.
Hapana wewe.
Ni nini?
Mbuyu inaitangwa mbuyu ambaye ni baba.
Eh. Ai. Eh.
Madhe na yeye ni mama.
Ehe. Ai, alafu
Rwabe ni sumbi
ni manele
200. Umejua sasa ndio hiyo.
Pia mimi ninaweza nikamuita baba yangu mbuyu ugonjwa ya kufura ate kama kai.
Ah, kama wewe hutaki wewe kumsaidia, wacha kijana aendelee na mchoto wake.
Eh. Ai, wacha akae mchoto mpaka atumie lugha mzuri.
Ama ukitaka umwambie
Eh.
wale wote waliokosa tumaini watapata tumatumbo.
Ehe. Matumbo. Ah, hapo ni sawa.
Asante.